Shilingi 8,000 huwezi kuanzisha kwenye shilingi 7,000. Na komaa kwenye 7,000 kwa sababu kila unaponipeleka kwenye yale magorofa kule nakuta ni patupu, nitamuuzia nani? Sawa. Kwa hiyo isiwe taarifa zinazochukuliwa zote mimi nazoziona kwanza ziko biased. Kwa sababu gani? Taarifa zote zimeelemea upande mmoja tu wa serikali, wa serikali, wa serikali. Hebu mwe mnaangalia kwamba haya, leo hii tuangalie tena jambo lingine. Mnajua wamachinga wamekuwa wengi kwa sababu gani? Toka mwaka 2015 ni ajira ngapi ambazo serikali inazitoa serikalini? Sawa. Hapa tunasikia Mama Samia ametoa ajira, nenda kaangalie. Uhamiaji unakuta ajira ya watu 300. Unajua wamemaliza chuo kikuu ni watu wangapi? Wale watu waliomaliza vyuo vikuu ndio hao unaona hapa wanauza hereni. Umeelewa vizuri? Ndio hao unaowaona hapa wanauza hivyo viredio redio, wanauza miwani, wanauza sio vitu gani, sawa? Sasa kama ukitaka huyu ambaye alimaliza chuo kikuu asirudi Kariakoo, si umpe ajira? Tumeona vizuri? Sasa unakwepa kumpa ajira afu unang'ang'aniza kumfukuza. Unamfukuza ende wapi? Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi.